نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. ما لبس الحجيج ملابس الإحرام. الله أكبر. ما رأوا الكعبة فابتدأوها بالتحية والسلام. الله أكبر. ما استلموا الحجر وطافوا بالبيت وصلوا عند المقام. الله أكبر. ما وقف الحجيج في عرفات. الله أكبر. ما تضرعوا بالدعوات. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الناس عباد الله، tunamshukuru Allah subhanahu ambaye ametupa uzima na afya katika masiku 10 yote ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, ikiwa leo ni siku ya 10 ambayo inaitwa Yaumun Nahri. Ni miongoni mwa masiku bora kwa kuwa ndani ya siku hii inaanza vile vile ibada bora inayopatikana katika msimu wa Dhulhijja ambayo ni ibada ya kuchinja. Katika ibada hii tunamuenzi baba wa tauhid Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atammu taslim. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunapokuwa katika Eidul Adha al-Mubarak, katika yale ambayo ni vyema kuyakumbuka ni pamoja na historia ya Nabiyullah Ibrahim, historia ambayo imeandikwa ikaacha nguzo katika nguzo za Uislamu, ala wa huwa hajju baitillahi alharam. Katika historia ya Nabiyullah Ibrahim kuna mengi ya kujifunza, lakini kwenye khutba ya Eid ya leo tutazungumzia mambo mawili pekee kati ya mengi ambayo tunaweza kujifunza kwenye historia ya Nabiyullah Ibrahim. Ni pale alipoelekezwa na Allah Subhana kupitia njia ya ndoto, akaamrishwa kuwa amchinje mwanawe Ismail, kipenzi cha moyo wake, mwana wa pekee aliyemsubiri kwa hamu tena kwa muda mrefu. Lakini Allah Subhana akaleta amri yake kwa mtume wake ikhtibaran lahu wa mtihana, kwa ajili ya kumtahini. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, falamma balagha mahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Nabiyullah Ibrahim anamsimulia mwanawe Ismail ndoto ambayo ameiota, anamwambia ewe mwanangu, hakika mimi nimeonyeshwa katika usingizi kwamba nakuchinja, unasemaje? Akasema mtoto, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, ewe baba yangu, fanya ulichoelekezwa na Allah subhana, na kwa hakika mimi nitavumilia madamu unatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haijalishi itakuwa chungu kiasi gani, haijalishi itakuwa ngumu kiasi gani, madamu ni agizo la Allah subhanahu wa ta'ala na mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nitavumilia na nitakuwa tayari kulitekeleza agizo la Allah subhanahu wa ta'ala. Fanataallamu min hadha, tunajifunza katika kipengele hiki anna alwajiba ala almuslim an yastaslima liawamiri Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ni wajibu kwa Muislam kujisalimisha katika kuzipokea amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo sifa ya waumini waliomwamini Allah subhanahu.
Na kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Allah subhana anasema tena kwa kuanza kwa kiapo, fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa Mola wako kwa hakika hawataamini imani iliyokamilika, hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wewe Mtume Muhammad wakufanye kuwa ndiye hakimu kwa yale ambayo wamezozana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, kisha baada ya wewe kutoa hukumu wasipate uzito juu ya hukumu ambayo umeitoa, bali waitekeleze asilimia zote. Wayusallimu taslima, na wasalimu amri katika yale ambayo utayehukumu, katika yale ambayo utaelekeza. Masahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam walilielewa vizuri suala hili, hawakuwa na uzito pale inapokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitekeleza au agizo la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulisimamia. Anasimulia Ummu Salama radhiallahu ta'ala anha kuwa amemsikia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, hakuna Muislam ambaye atasibiwa na msiba kisha akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha illa akhlafa Allahu lahu khayran minha. Muislamu ambaye atasibiwa na msiba akayasema haya maneno, Allah subhanahu wa ta'ala atampa mbadala ulio bora kuliko yule aliyemchukulia. Anasema Ummu Salama, baada ya kufariki kwa mume wangu Abu Salama, nikayakumbuka haya maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini nikajiuliza ni nani bora kushinda Abu Salama, nyumba ya kwanza iliyofanya hijra kwa maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema lakini mwisho niliyasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, fa akhlafa Allahu lahu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kweli Allah subhana akampa mbadala bora kuliko Abu Salama ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rawa al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasimulia Abdullah ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam raa rajulan, aliwahi kumuona mtu waqad akhadha khataman min dhahabin, amevaa pete ya dhahabu. Mwanamme amevaa pete ya dhahabu, na ni haramu kwa mwanamme kuvaa pete ya dhahabu. Fanazaahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min yadi wa taraha, Bwana Mtume akaivua ile pete alafu akaitupa. Akasema alayhi salatu wassalam, ayamadu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadihi, hivi inawezekana mmoja wenu kwa makusudi akachukua kaa la moto akaliweka katika mkono wake? Akionyesha kwamba mwanamme kuvaa pete ya dhahabu au kujipamba na mapambo ya dhahabu ni kama vile amejiwekea makaa ya moto katika mwili wake. Baada ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuondoka, masahaba akamwambia yule bwana, khudh khatamaka fantafi bih, chukua pete yako nenda kanufaike nayo, ni haramu kuivaa lakini unaweza kuiuza, unaweza kuitoa sadaka ukapata ujira. Chukua pete yako fantafi bih. Faqala ar-rajulu kalla wallah la akhudhuhu waqad tarahahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahi siwezi kuichukua madamu aliyeitupa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, alistislamu liawamirillah alama min alamati aliman, kujisalimisha katika kuyapokea maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni alama katika alama za iman, na kinyume chake ni alama katika alama za unafiki. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون إنما كان قول المؤمنين Idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun wa man yuti' Allaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Hakika wanafiq wanapoitwa kwenye maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala wahukumiwe kwa mujibu wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanayapuuza hayo na wanarudi nyuma, lakini pakiwa na maslahi wanakuwa tayari zitekelezwe amri za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Waumini hawako hivi. Innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Waumini kwa hali yoyote, sawaan wataona wanadhurika katika ile hukumu ama wananufaika, madamu ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaquluna sami'na wa ata'na, wanasema tutakuwa wasikivu na watiifu katika amri hii. Wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio watu watakao faulu. Ayuha almuslimuna ibadallah, sifa ya kujisalimisha katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa masahaba haikuwa kwa wakiume tu, hata masahaba wa kike walikuwa watiifu mno kwenye amri za Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taqulu Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha, Ummu Salama anasema yalipoteremka maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yudinina alayhinna min jalabibihin, ewe Mtume wa Allah, waamrishe wanawake wajifinike kwa nguo zao kuanzia juu ya vichwa vyao. Anasema kharaja nisaul ansar, walitoka wanawake wa Kiansar, kaanna ala ruusihinna alghirban min alaksiya, ukiwaangalia ni kama vile juu ya vichwa vyao kuna kunguru, kwa weusi uliotanda kwenye vichwa vyao kwa mavazi waliovaa baada ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rahimallahu nisaa al-ansar lamma nazala qawluhu ta'ala قل للمؤمنين يغضوا وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها أخذن مروطهن أو شققن مروطهن فاختمرنا. Anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, wanawake wa Kiansar lilipoteremka agizo la Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanatakiwa wajistiri kwa hijabu iliyokamilika kisheria, walichukua nguo zao wakazichana ili waweze kujifinika miili yao yote. Alistislamu li amri llah ni darsa ambayo tunaisoma kwenye kisa cha Nabiullahi Ibrahim. Angalia agizo alilopewa na Allah subhanahu wa ta'ala jinsi lilivyokuwa zito. Anatakiwa amchinje mwanawe, mwana ambaye alimtafuta kwa muda mrefu. Mnatambua kwamba Nabiullahi Ibrahim hakujaaliwa kupata watoto isipokuwa katika umri mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea dua yake katika suratu Safat, alipotamani kupata mtoto alisema rabbi habli minas salihin, ewe Allah nijalie mtoto ambaye atakuwa ni mtoto mwema. Lakini mtoto huyo alimpata akiwa mtu mzima. Anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyosoma ndani ya Qur'an katika suratu Ibrahim, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi la samiu du'a. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye pamoja na utu uzima amenijalia watoto hawa ambao ni pamoja na Ismail. Sasa mtoto huyu ambaye amekuwa tunu, amemtafuta kwa muda mrefu, Allah subhanahu wa ta'ala akamtahini katika kile ambacho anakipenda. Na hivi ndivyo ulivyo mtihani wa Allah subhanahu. Kile ambacho unakipenda pale pale Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea mtihani, aangalie, je, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala utayatanguliza au mapenzi ya kile ambacho amekupa katika maisha ya dunia. Al-amru thani, jambo la pili ambalo tunajifunza katika kisa cha Nabiiullah Ibrahim ni pale mwanawe Ismail alipoonyesha utayari, akamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. E baba yangu, fanya uliloelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi insha Allah nitavumilia. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna, nyinyi kwa nyinyi tumewafanya ni mtihani kwa baadhi yenu. Waja'alna ba'dakum, tumewafanya baadhi yenu li ba'dhin, kwa wengine, Fitna kuwa ni mtihani. Atasbirun, Allah aone, je, mtasubiri? Baba anaweza kuwa mtihani kwa mwanawe, lakini mwana anaweza kuwa mtihani kwa babie. Tajiri anaweza kuwa mtihani kwa maskini, na maskini anaweza kuwa mtihani kwa tajiri. Mzima anaweza kuwa mtihani kwa mgonjwa, na mgonjwa anaweza kuwa mtihani kwa mzima. Ni wangapi wamekufuru kwa kuangalia hali za wenzao? Labda maskini hana kitu, anamwangalia mwenzake ambaye ni mjinga kuliko yeye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anemkunjulia katika riziki. Inakuwa ni sababu ya yeye kukufuru kwamba kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kampa huyu, mimi kaninyima. Ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ni wangapi katika wagonjwa wamekufuru kwa mtihani uliopitishwa kwa wazima wanaoona? Inawezekana mgonjwa umelala kitandani, mawazo yanakujia, mimi Muislam mwenye tauhid, mwenye iman, ninayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ananipa mtihani huu, ili hali wasiokuwa na iman wanakula maisha mazuri wakiwa na afya zilizokamilika. Huu kwako ndio mtihani wa Allah subhanahu. Allah anakutahini aone, je, utasubiri ama utaikosa subra. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun. Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya Ibrahim kuwa ni fitna kwa mwanawe, akamfanya Ismail kuwa ni fitna kwa baba yake. Nabiiullah Ibrahim alitahiniwa kwa kupewa maelekezo ya kumchinja mwanawe. Huu ni mtihani, na mtihani huu umeangukia mahala pazuri anapopapenda, lakini kwa mtoto vile vile ilikuwa ni mtihani mwingine, kwamba je, atakuwa tayari kumuunga mkono baba yake ambaye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini alhamdulillah wote wakafanya vizuri. Wanasema almufassirun, baadhi ya wafasiri wanasema hatujui cha kushangaza ni kipi. Je, ni utayari wa Nabiullahi Ibrahim kumchinja mwanawe au ni utayari wa mwana kukubali kuchinjwa? Yote mawili yanashangaza, lakini kinachoshangaza zaidi ni ule utayari wa Ismail kuchinjwa na baba yake kwa ajili ya kupokea na kusikiliza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika maisha ya dunia ni maisha ya mitihani, na anayefanya vizuri katika mitihani ni yule ambaye anapotahiniwa anakuwa na subra. Na wallahi, tambua msiba wowote utakaokusibu si kwamba Allah amekusahau au ameghafilika juu ya maisha yako na maslahi yako. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba na anajua ni lipi lenye kheri na sisi kwa wakati gani, lipi lenye shari na sisi kwa wakati gani. Unachotakiwa wewe Muislam pale unaposibiwa na matatizo, kuwa mvumilivu na kuamini kwamba ni sehemu katika mitihani na Allah yuko pamoja nawe. Wa nasrullahi qarib, na nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Ayuha almuslimuna ibadallah, alyawma yawmu eidin, leo ni siku ya Idi, bali ni Idi ya kuchinja. Katika kuchinja tunaendelea kumwenzi Nabiyullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Fadhahu taqabbala Allahu dhahayakum, chinjeni, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala avikubali vichinjwa vyenu, aikubali ibada hiyo ya kuchinja ambayo mtaifanya. Bila shaka tunatambua masharti ya kuzingatiwa katika mnyama ambaye tunatakiwa tumchinje, lakini si vibaya tukakumbusha kama alivyokuwa anakumbusha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si vyema bali haifai kuchinja mnyama aliyekonda kiasi ya kwamba akawa hajiwezi. Si vyema kuchinja mnyama ambaye ni mgonjwa, maradhi yake yako wazi. Si vyema kuchinja mnyama ambaye ana hitilafu katika maumbile yake, kiguru au mfano wake. Si vyema kuchinja mnyama ambaye ana hitilafu katika macho yake, chongo au mfano wake. Hizi ni aibu nne alizozitaja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi ya Bara ibn Azib. Wanatuambia ahlul ilmi, aibu zozote zinazofanana na hizi zinaharamisha mnyama huyo kuchinjwa. Aibu zozote zilizo juu ya hizi, kubwa kuliko hizi, vile vile zinaharamisha au zinamtia mnyama huyo dosari asiwe na sifa za kuchinjwa. Aibu zozote zilizo chini ya hizi Hazikatazi mnyama huyo kuchinjwa, isipokuwa kutakuwa na karaha. Kinachotakiwa tupate mnyama aliyekamilika, kama ni masikio ni pembe na pembe zake. Ijapokuwa katika zama hizi ni muhali kupata mnyama aliyekamilika katika hivi. Wanyama wengi wanachongwa masikio au wanakatwa pembe. Ikiwa hakuna isipokuwa hao itafaa. Tambueni katika wale ambao watu wanadhania kuwa hawafai kuchinjwa ni pamoja na mnyama aliyeasiwa. Ushahidi unaonyesha kuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika chinja yake aliwahi kuchinja wanyama walioasiwa, hivyo hakuna ubaya. Bali baadhi ya wanachuoni wanasema kuchinja mnyama aliyeasiwa ni bora zaidi kuliko kuchinja mnyama ambaye hajaasiwa. Enyi Waislamu, haya ni masiku ya kula na kunywa na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na masiku haya ya Idi, kuanzia siku ya leo na siku tatu baada ya leo, bimaana mwezi 11, mwezi 12 na mwezi 13 kabla ya jua kuzama. Ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, ni masiku ya kula, ni masiku ya kunywa, ni masiku ya kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tudhihirishe furaha zetu katika mipaka tuliyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiishi kinyonge, madhalili, kama vile hatuko kwenye sherehe, kama vile hatuko kwenye furaha. Hapana, tufurahie. Liya'lama alyahudu anna fi dinina fusha, ili watambue wale wasiokuwa sisi kwamba katika dini yetu kuna wasaa wa kujimwagamwaga, kuna wasaa wa kujiachia, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Msisahau kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hii ni katika ibada ambazo ndimi zetu hazitakiwi kukauka katika kuitekeleza ibada hiyo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Eidukum sa'id, taqabbal Allahu minna wa minkum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.